Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Methali. Nikimaliza kusoma tu, mama ambaye nimempa karatasi ataombea neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Methali sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa tunaweza kuishia hata kwa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa mazuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Amen. Karibu kwa maombi. Amen. Sawa, tumesoma neno na tumesikia maneno ya Mungu. Leo tutaenda kujifunza neno ambalo ni rahisi sana kwa kila mmoja ameshawahi kulitamka. Tutaenda kusema neno mawasiliano. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno mawasiliano ndilo neno ambalo tutaenda kujifunza kwa siku ya leo. Tutaenda kuona ainisho ya neno mawasiliano. Ainisho ya neno mawasiliano. Mawasiliano inasema nini? Maana yake ni nini? Sehemu ya pili tutaenda kuona sehemu gani ambazo zinapitika mawasiliano. Ni sehemu gani ambazo zinapitika mawasiliano? Jambo letu la tatu tutaenda kuona kanuni za kuongea aidha za kuwasiliana. Kanuni za kuongea ni kanuni gani? Unaweza kufanya nini ili uongee na watu wengine wakusikilize? Na kwa mwisho tutaenda kuona aina ya mawasiliano ndani ya ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bila kuponda muda, mawasiliano ainisho yake ni upaswaji wa habari kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Upaswaji wa habari kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Bile dimo enda mtu isaka make makambo male make anwa ibwela onge mtu. Hiyo ndiyo maana ya mawasiliano, jinsi ya kutoa maneno kwenye mdomo wako na kufikisha kwenye sikio la mtu mwingine ili akusikilize. Hayo ndiyo mawasiliano. Bwana Yesu atusaidie sana. Upaswaji wa habari kati ya mtu na mtu mwingine. Na najua kwamba kila mtu huwa anatoa habari, taarifa kutoka kwake kumwambia mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kila mtu huwa anajitahidi anatoa hiyo habari. Tukiangalia vyombo vya mawasiliano, kuna mawasiliano ambayo yanapita kwa mdomo kwa sikio, aidha mtu kwa mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni njia kubwa sana ambayo watu wengi wanatumia kwa kuwasiliana.
Amen.
Mtu mmoja anawasiliana na mtu mwingine kwa kutumia mdomo wake na sikio la ule mtu akusikilize vizuri, asikie, akuelewe kutokana na lile ambalo unalomwambia. Na kuna mawasiliano ambayo yanapitika kwenye redio, tunasikia taarifa mbalimbali kutoka sehemu kwa tufikia hapa kwa kupitia redio, aidha kwenye simu ambazo kila mtu anayo, aidha watu wengi wanazo, wanazitumia, wanatumia mawasiliano kwa njia ya simu, fax. Kuna wale ambao wanatumia kwa njia ya fax, kuna wenyewe wanatumia kwa njia ya email na Gmail, wanatumia vyote kwa kuwasiliana, na aina nyingine mbalimbali ambazo mnazijua kutokana na uelewa wa mtu na mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kama kwa wakati uliopita sana, wazee wetu walikuwa wakitumia sana barua kwa kuandika ili mtu mwingine apate taarifa zako. Unatumia nini? Unatumia barua. Lakini kwa sasa hivi barua sio sana. Kwa sababu ya nini? Utandawazi umekuwa mzito sana, umekuwa mkubwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tukienda kuona sehemu za mawasiliano. Mawasiliano yanafanyika sehemu nyingi sana, na kila mtu anajua kwamba mimi huwa nawasiliana sehemu gani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini ambacho tumechukua hapa, tumechukua baadhi.
Ndani ya ndoa, tukisema ndoa tunaona watu wawili, mme na mke. Kunapitika mawasiliano, watu wanawasiliana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanakuwa na muda wa kuwasiliana, wa kusikilizana. Mwanaume anaongea maneno yake, mwanamke anasikia. Mwanamke anaongea maneno yake, mwanaume anasikia. Hapo kunapitika mawasiliano mara nyingi. Bwana Yesu atusaidie sana ndani ya ndoa. Msomaji anaweza kutusomea Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 12. Huwa haraka hivi hapa tutasoma andiko za kutosha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 12.
Some Mhubiri sura ya 10 mstari wa 12. Maneno ya kinywa chake mwenye hekima
Maneno ya kinywa chake mwenye hekima
yana neema, bali midomo ya mpumbavu itammeza nafsi yake.
yana neema, midomo ya mpumbavu itameza nafsi yake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wale wanaoongea maneno mazuri ambayo ya kusikika, ambayo inaingia kwenye sikio la mtu mwingine, wana neema. Lakini wapumbavu huwa wanaongea tu ni upumbavu mtupu. Na kuna watu ambao akifika nyumbani wewe hauwezi hata kusikiliza, hautaki hata kusikiliza. Wengine wao wanachukua muda na kukimbia, anamwacha yule mtu akiwa anaongea. Bwana atuhurumie sana wapumbavu.
Amen.
Lakini watu wenye hekima unataka tu usikilize lile analoongea. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unatamani saa zote usogee na usikie lile ambalo atakalo kuambia, lile ambalo atakalotoa kwenye mdomo wake. Lakini kuna wengine lile ambalo atakalotoa kwenye mdomo wake linasumbua masikio yako, inakuwa ni kelele, haitakiwi, inasumbua masikio. Unaona kama sikio linataka kutoboka kwa sababu yeye ni mpumbavu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mpumbavu. Kuna sehemu nyingine ya mawasiliano ni kanisani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisani, wakati ambapo sisi tumekusanyika kanisani, hapo kunapitika mawasiliano na inakuwa vizuri sana wakati ambapo watu wanapoingia kanisani wawe wanachota maneno ya baraka ambayo yanatoka kwa wachungaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Maneno ambayo ni ya baraka ya kuwajenga katika imani, ya kuwasaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Lakini kuna watu akija kanisani anakuta mchungaji maneno anayoyaongea kuliko kumpa faraja, yale maneno yanamsumbua. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Yanamsumbua. Utakuta mchungaji anaongea maneno ambayo hayana uwiano hata na Wakristo, ambayo yanaacha kondoo mbali kabisa, yanafukuza kondoo. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Lakini kwa wale watu ambao wana maneno mazuri, wachungaji ambao wana maneno mazuri, Wakristo wanataka kila siku wasogee karibu yao, aidha kila siku wawapigie hata simu, wasikilize lile ambalo mchungaji atakalomwambia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna wachungaji kuliko kuambia watu wao maneno ya kuwasaidia, wanawaambia maneno ya kutenganisha watu. Bwana atuhurumie sana. Kuliko kuwa na maneno ya kukusanya, anakuwa na maneno ya kufanya nini? Ya kusambaratisha. Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Maneno ambayo yanapitika kanisani, maneno, mawasiliano ambayo yanapitika kanisani yanapaswa watu wayasikilize. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika methali yetu za Kibembe anasema hivi, akonyokosoka ijogo chaye ijogo cha etenga ele muibwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Maneno mazuri yanasababisha watu wanasogelea hata kanisa, wanasogelea kanisa. Wachungaji wakiwa na maneno mazuri ya kutuongelesha kila siku, wakiwa na maneno mazuri ya kutushauria, tutapenda kuingia kanisani. Lakini utakuta watu, kuna makanisa ambayo yanasema kwamba mtu unasikia anasema kwamba mimi leo siendi kanisani kabisa. Maneno ambayo alisema mchungaji wiki iliyopita hayakutubariki kabisa. Na kweli kweli utakuta ni maneno ambayo sio ya kubariki, ni maneno ya kufukuza kondoo. Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Kumbe inatakiwa kanisani paongelewe maneno mazuri ya kuwasaidia watu wakati wowote. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 10 na mstari wa 7 utakuta maneno kama hayo. Kati ya marafiki kuna mawasiliano mazuri aidha mabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kunapitika mawasiliano hapo kati ya marafiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mimi huwa nashukuru sana. Kuna wazazi ambao wanaambia watoto wao ya kwamba usiwe na urafiki na fulani. Na kweli kweli ukisikia yule fulani anavyolifanya sio vizuri, sio mambo mazuri. Ukisikia anayoyaongea sio mambo mazuri, labda anaongea na watu kuambia, kuwashawishi wawe wanavuta bangi, wawe wanakunywa pombe, wawe walevi, wawe watu ambao sio wazuri. Bwana atuhurumie sana. Kati ya marafiki. Na ni vizuri wewe Mkristo uangalie ni watu wa aina gani ambao unaunga nao, unafanya nao urafiki. Usiwe na urafiki na watu wabaya, watakufundisha mabaya. Lakini ukiwa na urafiki na watu wazuri, utakuwa mtu mzuri. Watu watakufurahia, majirani watakupenda, utakuwa na marafiki wazuri na maisha yako yatakuwa vizuri. Ukiwa na marafiki wabaya, maisha yako zaidi sana watoto wetu, wadogo zetu, ukiwa na urafiki na watu wabaya, maisha yako yatakuwa vibaya, kwa sababu siku moja tutakukuta umeshakuwa gengeni, aidha umeshakuwa sehemu ambapo watu wanavuta bangi na vinginevyo na vinginevyo, vitu ambavyo sivyo vizuri. Na ambalo wanalokuambia, ukiwa na urafiki na watu wabaya, ambalo wanalokuambia litaingia katika akili yako, linaharibu ubongo wako. Labda bado haujakuwa na ukomavu, unaweza ukaharibika. Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Kuna mawasiliano ambayo yanafanyika ndani ya familia. Ndani ya familia zetu kunafanyika nini? Mawasiliano ndani ya familia. Tukisema familia, tunasema baba, mama na watoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakuta maneno ambayo baba anayoyaongea watoto hawataki kuyasikia. Na ukikuta maneno ambayo mama anayoyaongea watoto hawataki kuyasikia. Na ukisikia mambo ambayo watoto wanayoyafanya sio mazuri, wazazi hawataki kuyasikia. Lakini familia nzuri za Wakristo, familia nzuri ambazo zina misingi mizuri ya Wakristo ni kwamba kunakuwa uwiano kati ya maneno anayoyaongea baba, maneno atakayoongea mama na maneno ambayo watoto watakayoyaongea yanakuwa na uwiano. Yale maneno yanaleta nini? Yanaleta nguvu ya kufanya familia ijengwe vizuri na familia ipate kuwa imara. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini familia zikiwa hazina mawasiliano mazuri, baba anakuwa na mambo yake, mama anakuwa na ya kwake, watoto wanakuwa na ya kwao. Hiyo familia haitakuwa na uwiano. Hiyo familia itakuwa na nini? Na mtengano. Na Biblia inatuambia kwamba umoja ni nini? Bali matengano ni nini? Ni udhaifu. Na familia ikishakuwa na udhaifu, ikishakuwa na mtengano, inakuwa na udhaifu, haitakuwa na ukomavu, itakuwa na shida katika ukomavu wake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwenye jamii mbalimbali kunapitika mawasiliano. Kwenye jamii mbalimbali kunapitika mawasiliano. Jamii ni sehemu mbalimbali tunazoziendea. Maeneo tofauti tofauti tunapofika kunafika mawasiliano. Na ukifika sehemu ambapo wanasema maneno ambayo sio mazuri, angalia sana, jichunge sana. Fanya nini? Wekea sikio lako nini? Mipaka ya kusikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Wekea masikio yako mipaka ya kusikiliza lile wanalokuambia ambalo sio mzuri, kwa sababu linaweza likaharibu maendeleo yako, maendeleo ya familia yako, maendeleo ya maisha yako.
Maendeleo ya Ukristo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana kwenye jamii tunakutana na mambo mengi yanayoharibisha mawasiliano yetu. Ukiona watu wengi wanaodanganya, labda wamefunzwa na jamii, wamefunzwa na maeneo wanapokusanyika, wamefunzwa na sehemu mbalimbali wanazozifikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo linalofuata ni kanuni za kuongea. Tulikuwa tunasema sehemu za mawasiliano, kanuni za kuongea, kanuni aidha mikakati ya kuongea. Wewe unayeongea, wewe unayetoa taarifa kwa mtu mwingine, unapaswa kushikilia haya maneno ambayo tutasema hapa. Usiongee kwa hasira. Kuna watu yeye ili aongee apate kukasirika kwanza ndo anaongea. Hapana, utaongea vibaya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Usiongee wakati unakuwa na hasira. Ukiongea tu umeshakuwa na hasira, utaongea vibaya, watu hawatakuelewa, hawatakuelewa. Aidha, ukiongea umeshakuwa na jazba, watu hawatakuelewa. Uongee ukiwa uko vizuri, ukiwa uko salama. Bwana Yesu akusaidie sana. Akili zikiwa zinatulia, ongea, watu watasikiliza na utaongea mambo ya busara ya kuwajenga watu wengine. Usiongee na jazba. Jambo la pili, usitumie sauti inayokera. Kuna watu wakati anaongea, anaongea kwa sauti ambayo inakera, ambayo haitakiwi kuingia katika sikio. Watu hawatakusikiliza. Ukiongea kama ambayo unafoka, watu hawatakusikiliza. Ongea uwe na utaratibu, ukiwa umetulia vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiongee sauti ambayo iko na kero, inakera watu wengine. Hapana, uongee kwa sauti ambayo imetulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata ikiwa unaongea na watoto wako, ukiwa unaongea na watoto wako, ongea kwa sauti tulivu, watoto watakusikia. Mimi watoto wangu hawanisikii kabisa. Hamna sauti unayoongea na watoto ni sauti gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Labda ni sauti ambayo watoto hawataki kusikia. Ah, baba vile amekuja tena anataka anza kututombokea. Baba anatomboka tomboka, watoto hawatasikia. Lakini wakati ambapo unaongea kwa utaratibu, watoto watapenda kukusikiliza na kukusogelea na kusikia lile ambalo unalowaambia. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati unaoongea kama kwa kujibu, usijibu jambo ambalo hujaelewa vizuri. Na ikiwa hujaelewa vizuri, ulizia kabisa kabisa, ulitaka kusema nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Ikiwa ni mume wako unamuuliza ulitaka kumaanisha nini? Inakuwa vizuri sana. Usije ukajibu haraka haraka. Kuna watu kuliko kujibu lile ambalo anaambiwa, anajibu ambalo liko katika moyo wake. Ukimuuliza sasa, alikuwa anasema ndio nishimazana kwa nenda lini? Mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Usikilize vizuri. Usijibu chochote kabla ikiwa hujaelewa. Na wakati ambapo mtu anaongea umtazame vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati mtu anaongea mtazame vizuri ili usikilize lile ambalo analoongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Umtazame, umwangalie vizuri ili usikilize lile ambalo analoliongea. Sana sana hivi ni zaidi sana ni kwenye ndoa, wakati ambapo baba anakwambia jambo moja, aidha mume wako anakwambia jambo, mwangalie vizuri, umsikilize lile ambalo analoongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Itakuwa vizuri ndani ya ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kutokana na hayo maneno ambayo tumesema, ili tumalizie kwa somo letu, ni kwamba kwenye eneo za mawasiliano kwa leo tunataka tuambiane mawasiliano ambayo yanaweza kuongelewa ndani ya ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikiwa watu wamechoka, aidha wanisikilizi vizuri.
Tuko.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Aina ya mawasiliano ndani ya ndoa. Aina ya mawasiliano ndani ya ndoa. Tumesema kwamba Mawasiliano. Ncheto nyumba bechu mule mwetana mawasiliano. Na mama mawasiliano mana ba mahina beni. Imano matosotenda ano matona mangotenda mcheto nyumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndani ya nyumba unaweza kuongea mambo ya usafi wa nguo zenu, usafi wa nguo zenu pamoja na usafi wa watoto wenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapaswa kuangalia ya kwamba tutaongelea, je, nguo zetu tunaziweka vizuri? Watoto wetu wanakuwa wako safi? Bwana Yesu atusaidie sana. Mnakaa kwa pamoja, wewe baba na mama unaangalia, je, nguo zetu ziko vizuri? Nguo za baba ziko vizuri, zimeshanyooshwa? Na ikiwa zimeshanyooshwa, nguo za watoto na zenyewe ziko vizuri? Kuna watu ambao kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tatu, mpaka siku ya posho hawana muda wa kukaa na kuangalia ikiwa mavazi yetu yako namna gani, yako kwenye eneo salama, yako salama. Utakuta inakuwa Jumapili ndo mnaanza kuulizana. Asante aje kwa fulani ndo hata kwenda nini? Tolo la o onose, olole o onose. Bwana atuhurumie sana. Sio vizuri. Mnapaswa kuwa na muda wa kukaa na kuangalia, je, mavazi yetu yako namna gani? Je, haya mavazi ambayo tunavaa siku hizi ni ya viwango ambavyo tunaweza kuyavaa? Je, tutaendelea kuvaa hizi nguo? Aidha tunaweza kutafuta nguo zingine? Na watoto wetu wako kwenye viwango gani kwa sasa hivi? Watoto wetu wanakaa kwenye mazingira gani? Je, hivi wanavyokaa wako safi kabisa? Wako vizuri kimaadili? Tunawafunza vizuri? Tunaangalia maendeleo yao vizuri? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndani ya ndoa mnapaswa kuwa na huo muda wa kuangalia vitu vyenu vizuri, kuvipanga vizuri, kupanga mambo yenu vizuri ili yakae vizuri na usalama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kwa kukurupuka, hapana. Mungu amewapa masaa 24 ya kukaa. Na ikiwa kwenye hayo masaa 24 kuna masaa 12 ya kazi, sawa, lakini kuna mengine masaa muwe na muda wa kuangalia, je, kadiri ambavyo tunavyoishi tunaishi vizuri? Bwana Yesu atusaidie sana. Inakuwa vizuri. Cha pili, unapaswa muangalie, muongee vizuri muda wa chakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hapa Marekani chakula ni cha kutosha kabisa. Lakini sio kwa sababu chakula ni cha kutosha watu wanapata chakula kwa muda, hapana. Kuna wengine ambao kuliko kula na saa 1 aidha saa 2 anaanza kula na saa 6. Mnapaswa kuangalia, je, muda wa chakula tunaupanga vizuri? Bwana Yesu atusaidie sana. Tumoye kine muda watakiwa tunakula vizuri kwa muda unaotakiwa. Unapaswa kukaa na kumuuliza mume wako ya kwamba mume wangu, nataka ukule saa ngapi? Mwanamke anapaswa kumuuliza mume wake ya kwamba mume wangu, unataka ukule saa ngapi hadi saa ngapi hadi saa ngapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Ili kumwandalia chakula kwa wakati anaotaka yeye mwanaume. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wengi wametabasamu sana. Sijui ni kwa nini. Lakini hilo liko hivyo. Unapaswa kumuuliza mume wako ya kwamba unataka kula saa ngapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unapanga vizuri. Labda mume wako anaweza kukwambia kwamba mimi nataka kula saa 12, unamwambia hapana, hizo saa 12 huwa bado nina kausingizi, nimetoka kazini. Basi utakuwa unakula saa 1 papa. Inakuwa vizuri sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapanga, sio kwa kukurupuka. Unapanga kabisa kabisa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna usafi wa nyumba na samani zake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Usafi wa nyumba na samani zake. Kuna nyumba ukiingia tu unaanza kustuka. Ukiingia unaweza kusema, Sasa utakuta mwanaume akifika sasa na marafiki, akiona nyumba imekuwa vile, ubibile tokeo ijakila nyumba bila na vino. Muwe na muda wa kuongelea hayo mambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuwe na muda wa kukaa na kuangalia usafi wa nyumba zetu na samani zake ukoje. Umeshanunua kabati nzuri ya kioo ya Marekani, lakini ikiwa hiyo kabati haujaiwekea usafi ni kama bure tu, ni kama bure. Unapaswa kuwekea usafi. Sahani ambazo zitakuwa ndani zinaangaliwa vizuri, watu wanafungua, mnaona vizuri, saa zote inakuwa vizuri. Mnaongelea usafi. Ikiwa baba anaona kwamba kuna kautofauti kati ya vitu vya samani ambavyo amenunua, anakaa, sio kwa kufoka, mnakaa vizuri kwa kutulia, sio unakuwa na jazba za hasira. Hapana, umetulia. Ewa, leo tutaongelea kuhusu usafi wa vitu vyetu vya ndani, ikiwa viko namna gani, ili tuvipange sawa sawa, aidha viwekwe viwe sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Inakuwa vizuri kujua mambo unayoyakataa aidha usiyoyataka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mnapaswa kuwa na wakati wa kuongea mambo ambayo mwanaume aidha mwanamke hayataki. Bwana Yesu atusaidie sana. Mnakuwa na muda ya kwamba ewa, sisi tutapanga muda fulani, tutaongelea leo kuhusu kuna mambo ambayo mimi siyataki unayafanya, na kuna mambo ambayo wewe huyataki mimi nayafanya. Ni vizuri tuangalie, mkae kwenye mjadala, mnaongea, sio kwa kukurupuka. Hapana, mnaongea mkiwa mko serious, mkiwa mmetulia vizuri sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Linakuwa ni vizuri, linakaa vizuri. Kuna vitu ambavyo kusimamia miradi yenu kwa umakini. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumekuja hapa Marekani, watu wamekuja hapa Marekani, wamebarikiwa kupata vitu na kupata mahali, kupata mali vizuri mmepata, lakini mali zenu mnakaa, mnakuwa na muda mzuri wa kukaa na kujadiliana miradi yetu itakuwa namna gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakuta kunakuwa nyumba ambazo ni za Wakristo, mwanaume anakuwa na vya kwake, mwanamke anakuwa na vya kwake. Hapana, mnapaswa kuwa na wakati wa kukaa vizuri kwenye meza na kupanga miradi yenu ili iendelee vizuri. Ili maisha yawe vizuri, inatakiwa mme na mke wawe kwenye mawasiliano mazuri ambayo yanapendeza, ambayo yanatakiwa, ambayo yako kwenye viwango. Na zaidi sana watu ambao wameokoka wanapaswa wawe na mawasiliano mazuri. Sio tusikia kwamba mtu ambaye anaingia kanisani anakosa kuwa na mawasiliano mazuri, zaidi sana ya miradi. Unakuta mwanaume anakuwa na miradi yake, mwanamke anakuwa na miradi yake. Hiyo ni potanaji. Hiyo ni shida, ni shida sana. Hamtaendelea. Tumesema umoja ni nini? Matengano ni nini? Mkiwa na miradi, mwanamke ya kwake, mwanaume ya kwake, hamtaendelea. Na ambalo tunawaombea watu wanaoingia kanisani, muwe na miradi nyinyi wote ndani ya ndoa. Mradi uwe wa mwanaume ni wa mwanamke na wa mwanamke ni wa mwanaume. Muwe na mradi, miradi mimoja na mnairatibu vizuri ili iendelee vizuri, muwe na maendeleo mazuri. Na mkiwa na maendeleo mazuri, hata watoto wenu watakuwa vizuri, kwa sababu watapata ule mwenendo ambao wanaouona katika familia zao inaendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amen. Kusimamia miradi. Muda wa kurudi nyumbani. Unapaswa kuongelea muda wa kurudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama nimeona wametabasamu sana. Muda wa kurudi nyumbani. Muda wa kurudi nyumbani unapaswa kuongea. Baba fulani, wakati ambapo tumeoana tulikuwa na watoto wawili watatu, ulikuwa ukirudi nyumbani na saa 2. Sasa hivi unaanza kurudi saa 5. Kulikoni? Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui ikiwa hilo limeeleweka vizuri. Limeeleweka vizuri, liko vizuri eh? Hilo linapaswa kuongelewa. Na Mwanamke anajua vizuri ya kwamba wewe unatoka kazini saa 12. Sasa wewe unafika nyumbani saa 5. Ni lazima mkae nyumbani mjadili na muulizane ya kwamba kwa nini unafika kwa kuchelewa siku hizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mnakaa mnaongea. Hata mwanamke ni hivyo hivyo, mnaongea. Akikwambia kwamba natoka kukwaya, tunatoka kukwaya nyuma, piga simu, unauliza kukwaya si vibaya. Mnatoka na saa ngapi? Kondi, mnatoka na saa ngapi kukwaya? Bwana Yesu atusaidie sana. Inakuwa vizuri sana. Muda wa kurudi nyumbani. Hapa kunakuwa changamoto sana kwa mama wengi, wanaandaa chakula mpaka kinafikia kinaharibika kabisa. Inafikia mpaka chakula kinaharibika. Baba hana muda maalum wa kurudi nyumbani, hana. Yeye kwa sababu ni mwanaume, imeshasemekana kwamba mwanaume ni kichwa basi. Wewe hujui mwanaume ni kichwa, unaniuliza uliza nini? Hapana. Napaswa kukuuliza. Mwanamke anapaswa kumuuliza mume wake muda wa kurudi nyumbani, anapaswa kujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ikiwa kuna sababu maalum ambayo imesababisha wewe mwanaume utoke kwa kuchelewa, unamwambia ni vizuri, kwa sababu ndoa za Kikristo zinapaswa kuwa ndoa ambazo zimefungwa vizuri, zimekaa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ikiwa mume wako anakuwa na marafiki wabaya, mnapaswa uwe na wakati wa kuongea naye. Ewa, ule rafiki yako ambaye unakuwa naye urafiki siku hizi simuelewi vizuri, simuoni vizuri, ule rafiki yako si mzuri. Na ikiwa mwanamke anakuwa na marafiki ambao sio wazuri, mwanaume ana jukumu la kumwambia kwamba ewa mke wangu, ule rafiki yako sio mzuri na sitaki ya kwamba muendelee naye urafiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Kutakuwa marafiki ni jambo nzuri sana ambalo linatakiwa lifanyike kwenye ndoa zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Dakika zangu zinaniambia kwamba ni dakika 30 sasa hivi, inatakiwa tumalize maliza haraka haraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuongea kuhusu mikopo ya gharama, mikopo mikubwa ya vitu vya gharama vikubwa ambavyo watu wanavyovichukua. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakuta mwanamke anaenda anachukua mkopo wa dola 1,000 ambayo hamjakaa muangalia kwamba je, mwanamke mama utakopa kitu kadhaa, unakuta tu anakuletea kitu cha dola 1,000. Ukiuliza anakuambia kwamba ya ni motumi ai. Utaniambia nini niko natumika? Si mimi mwenyewe ndio mwenyewe niko naenda kampani. Wewe ndio mwenyewe uko naenda kampani, lakini mwanaume ana ruhusa ya kuangalia lile unalochukua ikiwa ni la gharama gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kujadiliana kuhusu kulipa nyumba. Hivyo vyote mnapaswa kuangalia, mnakaa mnajadiliana kuhusu nyumba zetu kulipa, mnasema rent huku kwenu sijui ikiwa ndio Kiingereza kizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuongea kuhusu kuoa na kuolewa kwa watoto wenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndani ya ndoa mnapaswa kuangalia kuongea kuhusu watoto wetu wataoa namna gani, watoto wetu wataolewa namna gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati wowote mnakuwa mnawaombea, kwa sababu watoto tunaowazaa anaweza akakutana na mwanaume ambao ni shindikana huko, lakini wewe baba ukikuwa na muda wa kumwombea atapata mume mzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtoto wako anaweza enda kuoa mwanaume, mtoto wako anaweza kwenda kuoa mwanamke ambaye atamshinda. Unakaa mnaangalia na unawaombea, unawaambia watoto wangu, Mungu awasaidie muoe na kuolewa vizuri, ili muishi maisha mazuri ambayo atatusaidia sisi kama wazazi wenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na muwe mnapanga muda wa kuwaombea watoto wenu. Kwenye mawasiliano mazima ni kwamba tunataka watu wakae kwenye hali nzuri ambayo sio hali ya ukorofi, ambayo sio hali ambayo haifanani na Ukristo. Hapana, tunapaswa kuwa na mawasiliano mazuri ili nyumba zetu zitangaze Ukristo wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa leo tulitaka tuambiane kuhusu mawasiliano. Mawasiliano ni mazuri, tukuwe na mawasiliano mazuri ili nyumba zetu zikae vizuri, na Mungu atubariki. Amen.